Mungu kiongozi, karibu sana.
Asante. Ah, that's good. Mnaendeleaje? Mimi nawapenda na upendo wa Mungu, na ndio maana nimeleta medical camp hapa, na watu wametibiwa na watu wamekula chakula, si mmekula? Na nimekuwa nikisaidia watu sana ndani ya kanisa, lakini nikasema niwe natokea kidogo ndio watu wasemaye Kanyari ni mbaya. Kwa kuingia katika siasa, na nimeamua nitasimama kiti ya ubunge. Nitasimama kiti ya ubunge Kasarani. Mtanipea ama hamtanipa? Mtanipea ama hamtanipa? Tumesaidia watu wengi. Naona watu wanachukua kura na watu wakubali kuchukua kadi. Kila mtu achukue kura, tufanye kazi. Hata nimeona mama ambaye tulisaidia Sunday na kuanzisha biashara yuko hapa, kuja usalimie watu. Sijui kwa nini Dominic hajapea watu hawa nafasi, watu wengi hapa, na tumepeana pikipiki nyingi. Leo nimekuja kuzawadi kijana pikipiki. Kuna kijana ambaye aliniomba senke, sijui inaitwa senke. Sasa anajua amepangwa standby, maana huyu kijana alikuwa anateseka na anahangaika, lakini leo atapata pikipiki yake. Hatutaki kuona watu wa Njiru wakiteseka. Kama kuna mtaa imebaki nyuma ni Njiru. Kayole Junction afadhali, wako afadhali. Ukienda Ruai wako afadhali. Ukienda kule Mwiki wako afadhali. Lakini ukija hapa Njiru, sitima hakuna, maji hakuna, barabara nzuri hakuna. Umaskini yenye iko Njiru iko na another level. Ni ukweli ama ni uongo? Vijana wanateseka hapa, vijana wanahangaika, wanajaa kanisani, najaribu kuwasaidia hata nashindwa, maana vile wako wengi. Kwa hivyo tujenge mtaa yetu ya Kasarani sasa. Na ndio maana kuna mtu amewaomba kura, kuna mtu amewaomba kura, kuna mtu anawaongeleshaga. Si mimi nimekuja kuomba kura, nikasema mnipatie kiti ya ubunge, niwe mbunge wa hii area, na nitatengeneza masoko hii, na sinasimamaga kwa barabara naongea na nyinyi. Sijawahi kosa kuongea. Nani sijawahi mtolea fomu? Sina kujaga mpaka fagilia huko chini, naenda mpaka kule chini kabisa mahali kunaitwa Portmore, nateremuka huko kila mahali. Sasa nimeanza kutembea Ruai na Ruai kule Manyata, na kuna mahali pengine kunaitwa Kamunyonge. Hawa watu sasa wako pande yangu, hawako kinyume na mimi, na ndio maana nimejitokeza. Kuna mama ako hapa, wacha awasalimie, simujui sana.
Njiru oye! Njiru oye! Siku zote nani? Siku zote nani? Mimi haizi nikumbuka, lakini miaka 2-3 iliyo nyuma nilikuwa mshirika wake, but mimi amenisaidia sana. Mimi nilikuwa prison pahali kunaitwa Narok, kesi tu kidogo, si kidogo, lakini kwa mwenyewe ni kubwa, but kuamini yeye nikatoka. Sasa na deal na kesi nikiwa nje. Vile nilikaribia baba, akanikaribisha, akanisaidia, akanianzisha biashara ndogo, but naamini kwa hiyo ndogo nitazidi, kwa sababu naamini natembea na yeye kuanzia nao mpaka hadi akalie kiti. Siku zote nani? Msikule na mumwachilie tafadhali, mkumbuke.
Tumeleta medical camp hapa, na ikitoka hapa next week on Friday itakuwa Shiranga, na ikitoka Shiranga inaenda mahali kwingine. Every weekend hawa ni madaktari wetu, dawa zimejaa hapa, watu watibiwe bure. Ndio maana nimesema kwamba uniform, kama mtoto wako hana uniform, mlete kanisani ashonwe uniform free bila pesa yoyote. Mtoto usikubali aende, usikubali mtoto wako aende akiwa amerarukiwa shuleni, huanga anajirudia. Leta mtoto kanisani. Kuna watu ambao tumeandika kazi, sijui yako wapi yule tumemwandika kazi wa kushona manguo, Millicent ndio huyu, wako watano. Safi siku zote. Asante, asante. Thank you. Sasa huyu pamoja na mama mwingine niliwaandika kazi, wanalipwa mwisho wa mwezi. Kazi yao ni kushonea watoto uniform free.
Kwa hivyo leta mtoto wako any day, ako kanisani anashindaga hapo, ashonewe mtoto wako school fees. Na wale watoto ambao ni mayatima, wale maskini sana ambayo wanasomea hapa Njiro Primary, na siwezi kosa, naweza somesha watoto kama 100 ama 50. Kwa hivyo kama mtoto unaona kabisa ako na mashida, niletee huyo mtoto kanisani pale, hata kabla sijakuwa mheshimiwa, ni make sure huyo mtoto ameingia shule na ako na vitabu na anaendelea kama wale watoto wengine. Maana hata mimi niko na watoto wangu wawili, mmoja anaitwa Sky, mwingine anaitwa Dadi. Na ningefurahia, kuna mama pale anaitwa Mama Mwangi, sijui kwa nini ya Mungu kumwalika. Mama Mwangi yako pale, ndiye anatushikilia kule. Anatushikilia kule Shiranga. Huyu mama nilimtoa kwa nyumba yake akiwa ni kukufa anakufa. Alikuwa anaitwa kule Shiranga mchawi, mganga, na mimi nikasema mimi pia nasapotiki kila mtu hata kama ni mwenda wazimu. Hata mtu akae namna gani, I support them. Saa hii ushosho ndio shosho yangu. Shosho pitia pale. Pitia pale, kuna barabara hapo unaoneshwa. Sasa huyu shosho ni rafiki yetu pale Shiranga. Tunamsaidia kibiashara, kimaisha. Tumempeleka hospitali nzuri, ametibiwa, magonjwa yake yote imeisha. Ni shosho mzee sana, na tumemlipia SHA mwaka mzima. Tumemlipia SHA mwaka mzima. Na wazee wote, wale watu wote wako hapa ni wazee, wamefikisha miaka 70. Waje kanisani ni walipie SHA mwaka mzima. Maana kesho naweza kosa kuleta medical, lakini ukiwa na SHA ya mwaka mzima hautanihitaji. Utakuwa unaenda hospitali unatibiwa na unarudi kwa nyumba. Hapo vipi? Si mlinipatia 310 zamani? Sio 310 bado nakuaga naye? Si walinipea 310? Si nilisema panda mbegu ya 310 na tusibishane bishane na uweke maji kwa glasi, na hapo mwisho nitakuombea. Na si niliombeaga watu, na sio 310 bado iko. Sasa hiyo ndio narudishaga kidogo kidogo.
Kanyari! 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 Kanyari wapi? Bunge ndani kabisa. Nawaomba kwa hiari yangu. Mimi leo hii niko hai kwa sababu ya Nabii Kanyari. Nilikuwa nimeisha, nimetengwa na watu wetu. Tosha! Kanyari tosha! Kanyari tosha! Kanyari ni moto, sio moto. Kanyari fire!
Asante sana Mama Mwangi. Mama Mwangi naendaga kwake Shiranga na naendaga kumtembelea saa zingine weekend. Na ni rafiki yangu, anatembeaga kwa barabara. So chagueni tu Kanyari. Haya, watu wameongea, watu wa marori wamekuwa hapa, wamekuwa marafiki zangu sana na wameongea mambo ya shade, na ningeomba chairman kuanzia Monday uwatengenezee hiyo shade ambayo wanataka. Pia wameongea mambo ya polisi kusumbua marori. Wakati nitachaguliwa nitang'ang'ana kabisa, hakuna mtu atasumbuliwa. I'm telling you, nikichaguliwa hii Njiro itakuwa kama heaven. Hii Njiro imedharauliwa, hii Njiro hakuna stima, hakuna title deed, hakuna maji, hata matajiri hawakai huku, maana wanakaa wanatoroka, hakuna stima, hakuna nini, barabara ni mbaya. Hata mtu akifungua kabiashara hawezi pata customer kwa sababu barabara ni mbaya. Ni ukweli ama ni uongo? Hata ukifungua saloon inapataka customer. Enda pale kwa hii soko, mimi nimekuwa kwa soko, unapata mtu anauza nyanya 5 na avocado 2. Sasa unashindwa huyu mtu atakula nini jioni? Sema amen. Hii soko unakuta hata hakuna watu wanasimama hapa kununua. Lakini enda Kayole Junction unakuta gari zimejaa kwa barabara zinanunua, hiyo soko iko hapo. Hii soko inakataa kununuliwa kwa ajili imejengwa vibaya na kwa ajili hata haionekani vizuri. Saa hii ukienda Ruai, magari inajaa kwa barabara Ruai ikinunua vitu katika soko. Wamama wetu ili waendelewe lazima wachague Kanyari. Mkinichagua mtafurahia jamani. Mimi siachiliagi watu, hata nikiwa naitisha hizi return, nilikuwa naitisha na bado napeana. Nina roho ya kupeana jamani.
Na nimesaidia watu. Nilienda kwa huyu kijana mpaka kwao. Wapi? Huyu kijana alipoteza shosho yake. Akakuja akaniambia, mimi nataka tutembee na nyinyi. Tulienda mpaka wapi? Huyu kijana
Uza uza. Alo, tulichagua wakatuacha, si ni ukweli? Lakini mdosi ametushikili. Kama una kadi hauwezi kuwa na mzae, si ndio? Tukuweka amzae usituachilie si vijana wadogo, si ndio?
tulienda mpaka kwao. Nilikuwa mpaka kwao nyumbani. Alikuja akaniambia nimpeleke. Akaona kama siwezi. Nikampeleka mpaka kwao Ukambani. Mahali kuna milima kubwa sana. Hii gari kutembea huko haikuwa rahisi. Lakini tulienda mpaka.
Na ukatupea ngiri 40.
Na asante.
Tumeshukuru.
Na nikawapatia 40,000 katika matango yao.
Tumeshukuru.
Na Mungu awabariki. Asante sana. Watu wale nimelipia SHA hapa wako wapi? Kuna watu nimelipia SHA wengi sana. Kuja, kuja, Mama Mwangi usikuja maana umekuja. Huyu shosho naye niliona ni mzee. Na kila siku ananisumbua madawa madawa. Nikamlipia SHA ya mwaka mzima. Free medical tumeongea kuhusu, na tunataka watu waishi maisha nzuri ya furaha. Na tusidharau watu, tupendane wenyewe kwa wenyewe. Njiro haijawahi toa mbunge. Wabunge wengi wanatokaga wapi? Wanatokaga Mwiki na Kasarani. Si ni ukweli? Nyinyi mnakubali this time mbunge atoke na huko Kasarani na mahali kwingine? Mbunge anafaa kutoka Njiro, anafaa kutoka Njiro. Kwa hivyo tuchukue kura, kila mtu achukue kura. Make sure umechukua kura. Si lazima ulipwe ndio uchukue kura. Enda uchukue, maana ni haki yako. Salimia watu mama.
Habari Wananjiro.
Saa hii unakaa wapi?
Saa hivi nakaa pale chini kwa mchichana wangu.
Kwa msichana wako, sio kwako.
Sio kwangu. Na mimi niko na kibanda pale.
Huyu mama tukataka kumsupport na biashara.
Yes.
Baby, naomba upatie huyu mama 10,000. Patia huyu mama 10,000.
Asante sana. Barikiwa.
Imagine huyu mama
Huyu. Kanyari tosha. Kanyari tosha. Kanyari tosha. Kanyari tosha.
kubadilisha kura, alikuwa nafikiri nasimama MCA. Sasa akaenda kubadilisha kura akaanguka. Hata wengine waligojekea kwanza washosho wale haki wameenda kunibadilishia kura ni wengi. Wengi walikuwa naanguka huko ni sukari na pressure. Vijana tafadhali, nyinyi ndio mmebaki nyuma, lakini wamama wako pande yangu na wazee. Vijana mmebaki nyuma bado hamjaamua. Vijana mmeamua hamjaamua? Nauliza, vijana mmeamua hamjaamua? Sawa. Baby, huyu mama anauza nyanya mbili na vitunguu. Mtumie 10,000 saa hizi mama. Kuna mama mwingine pale sijui mama yako ako wapi? Wewe niliambiwa ninakupapasa. Hapana, wewe mweupe wewe. Ako wapi yule rafiki yako? Amekuja. Wacha mama ule mlikuwa naye siku ile. Unataka hujanieleza, unataka nielezee tu kwa hapo. Ambia chairman, eleze, ashoshua kuelezea nataka ni ametoka Mwiki kwa ajili yangu. Mko kadi. Kama ni kuiba tutaiba, tutaenda tuiba tu make sure umesaidika. Ili tuelewane na wananchi. Siwezi kutoka karibu na wananchi. Maana hakuna mtu mwingine ako na kura. Nani ako na kura? Ama mtakuja baadaye mdanganywe. Mtakuja baadaye muambiwe Kanyari ni mkora. Mtakuja mpigwe kipindi baadaye. Saa hii mnasema Kanyari, Kanyari, Kanyari. Ikifika hiyo siku mnasema ai, kuna mwingine ametokea. Si niliwabadilishia Marion Naipei. Marion yako wapi? Huyu msichana na akatolewa mpaka suruali. Lakini mimi nikasema hata kama nitapakwa matope nitasimama na yeye. Na ndio huyu Marion hajawa bado tu ako hajaokoka kabisa 100%, lakini anajaribu, maana kuokoka ni hatua, haubadiliki mara moja.
Anaitwa Marion Naipei. Wa Masai walifurahi sana kutoka Manyata kule Ruai. Wakaniambia, "Pasta, tunafurahi kwa ajili ya kushikilia msichana wetu Marion Naipei." Marion, salimia watu.
Kanyari oye! Kanyari ya! Tuweke sauti, huyu ni muhesha kwa hapa mbele ama aje? Kanyari oye! Kanyari ya! Mheshimiwa ni nani Kasarani? Sijasikia tena, mheshimiwa ni nani? Tunawapenda sana. Dadi, mimi namuita Dadi. Dadi ametushikilia sana. I personally, mimi ni testimony. Nilitolewa nguo venye anasema, mimi nilitolewa nguo na mkanianika pale kwa mtandao. Ilikuwa mbaya. Ilikuwa nini? Ilikuwa mbaya. Lakini saa hii nipate pale kanisani Sunday. Sunday. Karibuni kanisani. Tunapenda Dadi na tunamheshimu sana. Tunasema asante. Leo amekuja Njiru. Na anapenda wakazi wa Njiru. Alikuja pale soko, amewatengenezea soko, ameshikilia wamama, ameshikilia wazee. Sisi tunasema asante. Tunasema aje? Tunasema aje? Kanyari! Kanyari! Mbarikiwe sana na tunawapenda sana. Asante.
Mtu yote ako serious aje niwashikanishe, alafu nimpange vizuri, kwa sababu Marion ni rafiki yangu na siwezi kubali kuona akiteseka. Si mnaona tulishikilia mpaka nani anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Mbavu. Tulishikilia Mbavu. Lakini Mbavu akaenda akapigwa. Lakini hata kama anapigwa, unaona vile anajichocha. Sunday tutakuwa na ule kijana, kale ka kijana kadogo kanasemaga kwa mbai. Nilikaambilia 50,000. Na Sunday katakuwa kanisani, hako katoto kanasema kwa mbai, kwa mbai. Sawa sawa. Sina jambo lingine. Nikimalizia, kuna kijana tunapeana pikipiki kila mahali, na leo nimeleta pikipiki moja. Sunday tuko na zingine mbili tunapeana. Niko na pikipiki 300 kwa nyumba yangu za kupeana, 300 za kugawanisha Kasarani mzima. So niko na kijana hapa ambaye jina lake anaitwa Abdalla Matimbo. Makofi ya Abdalla Matimbo. Ishangilia hata wewe, kesho utabarikiwa.
Wazazi wetu tuko nao, mandugu na dada zetu, tushikane mkono sasa. Wazee wetu tuko nao, wazazi wetu tuko nao, mandugu na dada zetu, tushikane mkono sasa.
Asante sana. Thank you so much.
Wazazi wetu tuko nao, mandugu na dada zetu, tushikane mkono sasa. Safari yetu ya Shiranga inaanza na kuombea ushindi mbele uongoze. Tuko tayari, tuko tayari kubadilisha stori. Safari yetu ya Shiranga inaanza leo. Sauti ya kina mama lazima isikike. Kanyari tunakuombea ushindi.